Mtazamaji wa Manara TV, dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Ni goli 5-1 upande wa Young Africans na Hausung ambayo siku hii ya leo kwa mara ya kwanza kabisa wameweza kupata nafasi ya kucheza na Yanga. Niko na Fumau pamoja na Godi Yanga. Mbona kama mna furaha sana lakini watu wanasema ni ushindi wa kawaida?
Pigaje pigaje hapo Yanga Afrika hapo.
Pigaje pigaje ushindi wa kawaida vipi sasa na wewe baba?
Kama
5 kuifunga timu ambayo inatafuta nafasi ya kuingia daraja ya pili.
wewe ngoja kwanza. Kama ushindi wa goli 5-1 ni ushindi wa kawaida, kwa nini lile bango tukileka linawakera? Kwa nini liwakere lile bango?
Timu mbili tofauti.
Kwa nini tukichinja mbuzi tukala supu?
Kwani eti wanakasirika?
Kwani wewe
Ina maana sasa hivi kiwango cha Hausung ya simu na wale kule, yani ina maana WhatsApp yao wanaitumia inalindwa na Hausung ya simu ambayo ya leo Simba kiwango chao ni sawa na hawa
Kwani wale wamecheza na nani? Wale hawa watoto kula tano wamecheza na nani?
Na Yanga.
Na wale waliokula 5-1 raundi ya kwanza kwenye ligi wamecheza na nani?
Na Yanga.
Wote si wamecheza na Mbabe. Sasa wote si wamekula goli 5. Wote sawa, viwango vyao vinalingana tu. Madunduka, hawa Njombe, wale JKU, sijui wale wa Zanzibar, wale waliokula 5-1.
wale wote. Wote.
Yaani wote viwango vyao vinalingana.
So far mnajisikiaje kurejea kwa ligi ambayo inaenda kuanza rasmi tarehe 2, na pia leo mchezo wa kwanza kuiona Yanga baada ya mapinduzi, kuiona Yanga baada ya timu yetu ya Taifa Stars kutoka kwenye mashindano ya AFCON?
Mimi naamini tulikuwa tunapasha misuli leo, yani wachezaji wajiweke fiti, waondoe uchovu ule wa kuelekea tarehe 2. Kwa hiyo ina maana sasa hivi sisi tupo tayari kwa kitu chochote. Ina maana sasa hivi sisi inawezekana kwenye focus yetu wananchi tuna focus kwanza CR Belouizdad. Hata kama kuna mchezo upo mbele sisi tunajua tunatusua. Yani CR Belouizdad yule Mwarabu lazima tumkande. Tunamkandaje?
Ungenipa lile shairi lile la Yanga kurejea, yani tunajisikiaje? Yani wananchi ujue tulivyomisi, yani tunajisikiaje?
Wananchi tumeenjoy, Yanga yetu imecheza.
Imecheza.
Sema oh.
Oh.
Ehe. Wananchi tumeenjoy, Yanga yetu imecheza.
Oh.
Wananchi tumeenjoy, Yanga yetu imecheza.
Oh.
Tuliumwa redia ina mili ikapoza.
Edi. Poza. Oh.
Ona leo tumefurahi, raha zimefuruliza.
Oh.
Yanga yetu, Yanga yetu, Yanga imesharejea. Ukisema hauzi nkaonewa, emsubiri ngoja.
Oh. Oh.
Haijawahi kukufikia ukapigwa tano.
5-1.
Guede katambulishwa rasmi siku hii ya leo. Kilio cha mashabiki wa Young Africans ni top striker ambaye atasimama pale.
Didier Drogba. Wewe unavyosema Joseph Guede, Joe Magoli, Didier Drogba, yani mwili nyumba. Unaona yani hate imeenda hewani, mwamba ni unajua kabisa ile mwili huu anafanana na wale watu Zlatan Ibrahimovic, Didier Drogba, watu wale wa mpira wa mashughuli wenye miili yao mwili nyumba. Ndo mchezaji yule pale katambulishwa kwenye kiwanja cha Azam, kiwanja ambacho madunduka wana,
So the voice.
The Voice ni nani? Ni msanii wa Wasafi.
Unasema?
The voice msanii wa Wasafi.
Mchezaji yupo pale kwa madunduka.
Mchezaji yule hapo Simba pale.
Control chumba.
Control chumba na sebule.
Hujamuona anapiga daladala anatuliza hapa kwa kule, kituliza hapa kwa kule.
Wewe hujamuona?
Kesho anacheza hapa.
Wanatamani hata kucheza kwenye uwanja ndugu yangu.
Yaani unauona mgumu.
Si wamelazimishwa uwanja una msikiti huyu shekhe.
Taarifa zimewafikia labda wao kutaka kwenda kutumia uwanja wa Amani Complex Zanzibar.
Kitu
Huwezi kwenda kule Zanzibar. Zanzibar kwenu.
unaendaje kucheza ligi kule kwao?
Cheza ligi. Kwa na wana hapo wanacho.
Sisi muungano.
Subiri tuambie kitu. Subiri tuambie kitu.
Kule muungano Yanga aliyejenga jengo la Yanga, sawa? Unamjua bwana Karume. Muungano tunaojua sisi, Mama Karume ushawahi kumuona kaenda jengo la Msimbazi? Mama Karume.
Akafuata nini?
Si anakuja hapa Dar es Salaam kila mwaka anakuja. Ushaona Mama Karume kavaa jezi ya madunduka? Muungano ni kati ya Yanga na Wazanzibari.
Basi.
Sio madunduka na wa madunduka, yani shughuli za Kizanzibari haziwahusu.
Kwani madunduka wakienda Uluguruni kuna shida?
Zanzibar. Wakienda Morogoro, waende Mkwakwani kule kwa president wa TFF kule kwenye uwanja wao unaitwaje Mkwakwani?
Morogoro kuna shida?
Lakini kocha wao kasema kwamba kwa aina ya usajili uliofanyika na wachezaji waliosalia analiona taji la NBC.
Kwa kwani
Anaiona Simba ya kucheza nusu finali.
Kwa hiyo na wewe ndo
Hem, subiri basi.
Ni maneno ya kocha
Kweli au kweli ya kocha mwenyewe kocha?
nani? Benchika.
Benchika.
Beni kaachika huyu atakuwa.
Ube kwa beni kaachika.
Huyu atakuwa Beni kaachika, sio Benchika.
Tulaze kichwa sekunde 2.
We, ubingwa wa ligi kuu Yanga ipo. Huyu Benchika huyu.
Wewe Beni kaachika wewe.
Au bingwa wa BBC unajua inawezekana unajua vibaya sio BBC.
Wewe Beni kaachika wewe. Hapa ni Tanzania.
Ben Kinyainya.
Bingwa mara nyingi ni nani?
Yanga.
Ukae ukijua kama kuna madunduka nzio na kudanganya na kwambia ubingwa wa ligi unakuhusu.
Acha. Mara moja.
Swala jingine ni kwamba kilio cha wanayanga ni kwa upande wa goalkeeping, wanaona bado Msheri hajarudi kwenye form kutokana na majeraha na vile vile Metacha Mnata, na kwa tunavyoongea vijana wenu wako sasa hivi wanacheza Mali pamoja na Burkina Faso, na Mali anaongoza goli 2-0. Kwa hiyo nafasi ya Diarra kubakia Ivory Coast bado ipo sana sana sana, pengine ni Aziz Ki ambaye tumtarajie yeye kurejea. Nyinyi kama mashabiki hamna hofu yoyote kwa michezo takriban minne na kuendelea bila Djigui Diarra? No Djigui Diarra, no clean sheet kwa
Pablo, yani ngoja niwaambie Manara TV. Young Africans wakati tunasajili, sisi tulisajili wachezaji zaidi ya 25 kwa ajili ya maandalizi ya msimu huu. Na wachezaji hao ni pamoja na Msheli pamoja na Metacha Mnata. Na ndio maana unaona kwenye eneo la goalkeeping ziko mechi ambazo Djigui Diarra amedaka, ziko mechi ambazo Metacha amedaka na tumeondoka na matokeo mazuri.
Na zipo mechi ambazo Msheli
amedaka na tumeondoka na matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaenda kwenye hii michezo, sisi michezo yetu tunaichukulia kawaida, tunaenda kuchukua alama zetu tatu. Kila ambaye anajua anaenda kukutana na Yanga. Leo hapa tumekutana mashabiki wa Yanga, tujakutana kwa muda mrefu, wachezaji hawakucheza kwa muda mrefu. Ndio maana unaona hadi kina Pacome wamecheza mchezo kama huu. Lakini sababu kuu ni nini? Ni maandalizi ya michezo ya ligi kuu ambayo tunaiendea hiyo minne. Wajiandae kisaikolojia. Yanga imefanya mazoezi na wachezaji wote na wote wako fit. Diarra anachokitengeneza kwenye AFCON kwa sasa hivi ni kitu cha kuleta heshima kwenye ligi yetu, anatengeneza heshima kwa Yanga na anaijitengenezea njia nyingine ya mafanikio yeye kama Djigui Diarra Skin Protect. Kwa hiyo sisi kwanza tunakaa nyuma yake kumpongeza Djigui Diarra kwa anachokifanya kwenye mashindano ya AFCON. Anaitangaza Tanzania, anaitangaza ligi yetu vizuri. Lakini msisahau hawa ambao tunaenda kukutana nao. Wewe umemwona semaji la Madunduka wana mechi ya kawaida mno, yani eti mwezi wa pili kaukataa kwao, sio mwezi wa wapendanao, watatarafikiana sana.
Mwezi wa kazi. Wanasema ni mwezi wa kazi.
Wao wanapendana.
Wanapendana mpaka waona mwezi wa wapendana.
Washavurugana kwenye vikao tu, ina maana wapendana.
Wanaitana puuzi wale. Watapendana vipi kwenye mwezi wa wapendanao? Wale hawawezi kupendana na wala hawawezi kuwa na mwezi wa wapendanao. Wale wana mwezi wa kufarakana na watafarakana Hilo unalijua?
sana.
Shukrani sana.
Kwanza unalijua kama watafarakana mwezi wa pili?
Hawezi bana. Chika ana imani.
Mwezi wa kwanza mtu kamuita mwezi mpuuzi, mwezi wa pili inakuwa
ule utabiri ndio mwezi wa pili unatokea.
Mwezi wa pili siliwaambieni mimi mwezi wa pili jiandaeni. Madunduko watafarakana sana.
Bwana Mzize amefunga na red eyes yake. Kaonaje?
Ameona sababu si mashabiki wamekaa kwa memisi Yanga. Yeye mwenyewe alikuwa amemisi kiwanja. Kwa hiyo ukimisi Yanga
lazima red eyes ni ugonjwa wa kawaida. Yeye mwenyewe alimiss kucheza uwanjani.
Na akaingia kambani.
Red eyes.
Haya, angekuwa na red eyes.
Angekuwa hajapiga hat-trick.
Top scorer. Famasiala ni
kuna vitu vingine unajua bwana.
Yanga hii bwana.
Mshukuru sana Mungu kuzaliwa Yanga kwa.
Umeona? Hilo ni Shukrani sana.
shukrani sana. Mshukuru sana Mungu kwa kuzaliwa Yanga. Nipeleke salamu hizi kwa Hani Bra kwamba unatakiwa ushukuru sana kuzaliwa Yanga. Jina langu.